Tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia, hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumatano tarehe 23 mwezi Julai ama mwezi wa sita mwaka 2025, pale ambapo tunakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla, pale ambapo kunaendelea mapigano makali sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo lenyewe ambalo limejulikana kwa jina la FARDC likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23 ambalo pia kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitazama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Lakini kabla tuelekee huko, nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu mjini Uvira, pale ambapo sasa hivi mambo ni moto bila moshi. Mambo ni moto bila moshi katikati mwa mji wa Uvira. Nataka nikuache utege masikio usikize maneno ambayo yanaendelea kwa sasa katikati mwa mji wa Uvira, alafu tukuje kuendelea na updates zetu sehemu zingine tofauti, tukitazama jinsi mambo ilivyo kwa sasa kwenye mistari ya mapigano, lakini pia tukielekea kwa siasa nchini humo, tukitazama jinsi hali ilivyo kwenye meza ya mazungumzo. Karibu tena.
Jambo jambo groupe, naongea kutoka Uvira, niko acteur wa Société Civile Force Vive. Natumana hiyo audio, napenda nijulishe watu wote ambao wanaokuwa Uvira na nje ya Uvira, na hiyo audio najiadresse kubazalendo bote na wakaji wote wa Uvira. Na mzalendo sio yule ambaye anachukua silaha tu, hata ambaye hachukui silaha ni mzalendo, sababu naye anachangia kwa hiki na kile, ili kwamba tuhakikishe bulongo ya mababu, bulongo yetu ambayo tumepewa na Mungu isianguke mu mikono ya adui. Sasa habari ambayo mimi nimewaletea magharibi ya leo, siku ya pili, tariki 22 mwezi wa 7 2025, ni kusema hivi: wakuu viongozi wote wa kizalendo mahali walipo, tunasema mukwe makini sana sana tena sana. Na kukua makini ni kwamba hii habari ya couloir humanitaire yenye wanasema ni siasa ambayo inatumikishiwa mkiwemo hata viongozi wa nchi yetu ya Kongo, wanatumia siasa ili kwamba Uvira ianguke mu mikono ya waadui wa rebelle wa M23, sababu wameshindwa kukamata Uvira kwa namna ya risasi, kwa namna ya siasa, kwa namna ya pesa. Wametumia pesa, wamefanya gharama, lakini wameshindwa. Sasa hii couloir humanitaire ndio siasa ambao wanatumia wakifikiria ya kwamba système ya kusema waandike watu na kwamba watakuya pokeza watu, ndo wanasema hiyo chakula itatoka Bukavu. Sasa swali ni hili: kwa nini Kalehe, Kabare, Minova, Ijwi, territoire ya Masisi, territoire ya Rutshuru, hizo zote territoire ambazo tunataja na zenye hatukutaja, Makale kule kote watu wako wanateseka, Manyangezi, wapi sehemu mbalimbali watu wanateseka. Ila assistance humanitaire kwa nini hawakuifanya kule kwenye watu wako wanateseka? Ba groupe rebelle inatesa watu munjia, inatesa watu mukila njia kule, watu hawatumiki makazi zote depuis M23 iliokipezo sehemu tunataya zote Bukavu na Goma, batu bako wanateseka.
Ile assistance humanitaire yenye waliona bataassister wapi Uvira, ile couloir humanitaire bako wanalomba, njo upendo walitaka batuoneshe kama wanapenda Uvira sana. Ile ni mentalité, ile ni mentalité na ile ni siasa, ni stratégie. Musomo la ile tunaita dei droit international, hakuna sehemu ambapo wanatuambia ya kwamba chakula inaweza toka kwa rebelles iende assister kwenye gouvernement na beba bongo. Partenaire gani mwenye atakuwa na upendo apende kwenye barebelles banaoccuper kuliko kuupenda kwenye gouvernement iko? Kwa hiyo hakuna nchi yenye inaweza soutenir rebelle, mais nchi zote zinaweza soutenir gouvernement. Na Uvira sie tungali ku gouvernement na bazalendo tuko mu gouvernement sie bote. Sasa tunakatala ile couloir humanitaire, bile ni vya bongo, tukatale katukatu. Ile ni mastratégie ya kutaka kuingiza rebelles. Tena tunavisema na sauti kabambe sana na hatuogopi. Tunaongea kama wazalendo ambao wamekubali kusacrifier maisha yetu juu ya kutetea bulongo. Uvira imeonekana kwamba imekuwa kibambazi ya kuzuia siasa yote ambayo ilikuwa planifiée na monde occidental. Kumbe kwa hiyo tunakatala katukatu, tunakatala katukatu. Nimekuwa mrefu, kwa hiyo ndio mtanisamee, lakini kiukweli tukatae sie bote. Hakuna siku chakula inaweza toka kwa rebelles kiassister kwenye gouvernement iko. Gouvernement ndio inakuwa inafanya nguvu yote ibebe misaada kwenye barebelles banaoccuper juu watu yake banateseka na njala kule. Sasa sie assistance tuipate kutoka kwa barebelles, mshaka viona wapi? Sie mu gouvernement hapa ndo tuko na njia zote kwenye chakula zilipaswa kutokea kwetu ku gouvernement ziende ziassister, tulipaswa kunégocier, twende tunégocier kwenye barebelles banaoccuper, tuassister bale batu juu bako mateso. Mais ndo banaanza négocier seme batu occuper sie chakula itoke kwa barebelles. Barebelles balipata chakula wapi ya kuassister kwenye gouvernement inakamata chakula bwe balitoa wapi? Balisaidiwa na nani? Najua nini hiyo chakula haikutokea Burundi, Tanzania. Tuko na deuxième port ya hapa Mkongo mzima, deuxième port ya pays iko hapa Uvira Kalundu. Tuko na frontière kabambe ya Kavimvira na frontière zingine za Kiliba na mafrontière za Lac Tanganyika zinaweza ingiza mabateaux na machakula zinaingia. Maconteneurs zinaweza toka Tanzania Dar es Salaam, zinaweza toka Bujumbura, zinaweza toka Kampala wapi, zinaweza toka Kenya, zinaingilia Bujumbura, Bujumbura zinaweza teremka tena na avion kwa aéroport international hapa Bujumbura na zinadema hapa Bujumbura na zinaingia Uvira. Jua ni vitoke tu Bukavu tena banalomba couloir humanitaire Kamanyola, Katogota, Luvungi kwenye tunafungia kibambazi. Bongo tusikubali, tukatale sie wote. Wandugu wapenzi, tulipokea ministre Aimé Boji, ministre wa budget hapa Uvira. Sababu ya siasa mbaya alikatala kuona ba acteurs ya société civile, alikatala kuongea nabo. Alijua ya kwamba ba acteurs yote ya société civile be banaishi Uvira batamuposer maquestions na batamupatia charge ya vitu vya mingi vyenye siasa yabo iko inaende naanguka chini, sababu Uvira tumekataa vita, tumekataa kucéder bulongo ya mababu ianguke mu mikono ya badui. Ulishakona wapi mtu comme ministre ataingia mumungini kisha katale kuona ba acteurs ya société civile? Sununa kama alikia kumasilahi yake, alikatala kuongea na ba acteurs ya société civile jua nini? Nini limuzuia siongee nabo? Haraka gani alikuwa nayo jua siongee na ba acteurs ya société civile? Sisi kama ba acteurs ya société civile tunakatala couloir humanitaire, hatutaikubali na bazalendo basitike mambo ya couloir humanitaire ku niveau ya Kamanyola, ku niveau ya Katogota, Luvungi, Plaine de la Ruzizi, musikubali kucéder o couloir humanitaire. Bongo hatuna besoin ya hiyo maaide humanitaire yabo, babakie navyo huko. Bilikuwa habiko, tuliendelea tu kuishi, tuko mpaka saizi kwa neema ya Mungu tunaishi na tutaendelea kuishi, tutaendelea kuishi na Mungu iko natutia nguvu ili kwamba adui asipate nafasi. Bandugu, nilitaka niwakumbushe ya kwamba bafanya siasa ya Kongo, viongozi wa Kongo wamoja wako impliqués mwa hii siasa ya kupana nchi. Ndio maana tusikubali, haiko tu juu mtu anaitwa ni kiongozi tumukubali wala tumwamini. Il faut douter de tout.
Même hata mama yako mzazi mwalikuzala ifo kudouter naye, na sisi tuko tunadouter na baadhi ya viongozi wa nchi, wamoja ni watraîtres, wamoja ni watraîtres, wako mwa siasa ya kutaka kugabula nchi ya Kongo, wako msiasa ya kuingiza M23 Uvira. Tulishajua na tunavijua, tunasema kwa sauti kabambe, hatutaki, hatutaki, tunakatala, tunakatala, s'il vous plaît. Couloir humanitaire, bazalendo musiitike, bakibapatia pesa muzikule hizo franga, zisaidie kuuzia bazalendo chakula, zisaidie kuuza bazalendo silaha, zisaidie kuuza bazalendo viato, zisaidie kuuzia wazalendo, ziwatengenezee logistique ya mzuri, njo tupambane na huyo adui mzuri mzuri. Kumbe kwa hiyo tusikubali couloir humanitaire, vile ni siasa. Hakuna siku misaada ya kusaidia watu itoke kwa adui. Adui mwenyeko na wapiganisha, mwenyeko nataka bamalize, ndio atakia baletea msaada. Yele msaada aliipata wapi? Zile conteneurs, zile magari zinatokea, ze bako nasema zitokee Bukavu, zilitokea mwinchi gani? Zililetewa na banani? Zilitoka ni misaada ilitoka kubanani? Abo wenye baleta hiyo misaada, jua nini hawakuileta pitie Bujumbura, pitie Tanzania? Dar es Salaam iko pale, port ya Kalundu iko hapa, aéroport international ya Bujumbura iko hapa. Jua nini habikupitia mwizo njia za huku kula Tanganyika, kwa aéroport ya hapa Bujumbura, zingia hapa Bujumbura, frontière ya hapa Bujumbura Gatumba, zingie huku Kongo, zingie Uvira. Jua ni walipenda tu bitokee Bukavu, bingile Kamanyola, mplaine de la Ruzizi. Tunakatala, tushajua siasa. Tunakatala na watu wote batusaidie, batusoutenir, tuungane mkono kwa mkono, tusikubali zile machakula na hiyo madawa yao haiko ndio vinatuweka. Tunaishi kwa neema ya Mungu na tutaendelea kuishi kwa neema ya Mungu. Mimi ni acteur wa société civile Force Vive, naongea kwa nguvu sana. Tunakataa, tunakataa, tunakataa. Leo tariki 22 mwezi wa 7 2025, tunakataa hiyo misaada, hiyo couloir humanitaire. Wazalendo musiitike. Tunaya ma stratégies za badui na banaunga adui mkono, tunaya ma stratégies zao. Gisi baliangusha Goma, Bukavu, bako napenda na Uvira yanguki. Tunakatala, tunakatala, tunakatala. Na wale viongozi wenye wako wanaunga mkono hiyo mapu ya kusema couloir humanitaire, couloir humanitaire, tulishabajua, tulishabajua, tulishabajua kabisa. Hatuna besoin ya hiyo aide humanitaire yabo. Baende basaidie territoire ziziko occupées na M23. Ndo kuko batu wenye banateseka juu habana makazi depuis vita ilikuyaka, hakuna tai wanatumikaka, hakuna banki, hakuna kazi zozote ziziko kule zibako wanafanya. Kabare ko pale, Kalehe ko pale, Idjwi, Minova, Masisi, Rutshuru, hizo territoire ya Nyiragongo ni materritoire ze batu wanaishi wako wanateseka. Hiyo aide humanitaire yabo, hiyo couloir humanitaire baende baifungulie mwa hizo territoire tunataja. Hapana territoire ya Uvira na vile ya Uvira tunakatala. Ni njia ya kutaka kuingiza adui, na tulishajua, tuna dénoncer, tunaongea kwa sauti watu wote wa Uvira na wazalendo bote, kila général kwenye iko ba généraux bote babazalendo, tuungane mkono kwa mkono, tusikubali hiyo mambo. Bakileta pesa batuhonge, tuzikamate, lakini tusipane njia, tuzie kwa watoto machakula bakule bapate nguvu, tubatengenezee logistique ya kweli, tupambane na adui. Lakini habari za couloir humanitaire tutupilie mbali. Hakuna siku aide humanitaire, couloir humanitaire inaweza lombewa kwa adui ingie kwenye gouvernement iko. Mais gouvernement ndio inakuwa na lomba na kwenda kwa adui, kuliko ile couloir humanitaire gouvernement ilombe twende Kamanyola, Bukavu. Ewa wanataka ba Bukavu ndio wasiteremuke huku bongo.